Na msemo mmoja ambao unasema kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha dunia nzima. Na hili siwezi nikapingana nalo kwa sababu naamini kwamba mwanamke ni moja kati ya kiumbe ambacho kina ushawishi mkubwa sana wa mabadiliko katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba usipomwelimisha mwanamke ina maana umeiharibu dunia nzima kutokana na ushawishi waliokuwa nao ndani yao katika maisha yetu ya kila siku. Na nikitaka kudhihirisha hili naweza nikasema kwamba ukirejea katika vitabu vitakatifu, mfano Biblia, tunaona nguvu ya mwanamke ya ushawishi kupitia mwanamke aliyekuwa anaitwa Esther. Tunaona nguvu ya mwanamke katika mapenzi kwa kupitia Delila na watu wengine wengi sana ambao ukiendelea kusoma Biblia unaweza kuelewa kwamba nguvu ya mwanamke ilipojificha. Na naweza kusema kwamba kazi kubwa ya elimu ni kuweza kuondoa ujinga. Ina maana mwanamke ambaye hajaelimika akabaki na ujinga, ina maana ni chanzo kikubwa sana cha matatizo katika jamii ambayo tunaishi. Umeona? Lakini mwanamke huyu huyu anaweza kuwa ni chanzo cha baraka na chanzo cha mabadiliko makubwa sana katika vitu ambavyo tunafanya kwa sisi wanaume. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema ni kwamba kuna vitu ambavyo vinafanya mwanamke huyu kuwa chanzo cha mabadiliko katika dunia sasa hivi. Kuna kitu ambacho kinaweza ikafanya mwanamke huyu tuseme kwamba mwanamke, ukimwelimisha mwanamke ni chanzo cha mabadiliko katika dunia nzima. Sasa kuna sifa ambazo naweza kusema ni za mwanamke ambaye ni shupavu. Kuna sifa ambazo naweza kusema ni za mwanamke ambaye ni chanzo cha mabadiliko katika dunia sasa hivi. Sifa hizi ni zipi? Kwa sababu sio kila ambaye unamwambia unaambiwa kwamba huyu ni mwanamke basi anapaswa kuitwa mwanamke shupavu. Kuna wengine ni wanawake lakini sio wanawake wa mabadiliko, au sio wanawake shupavu, au sio wanawake wa nguvu kutokana na tabia walizokuwa nazo. Sasa hebu mimi na wewe tujadili katika siku ya leo. Mwanamke wa nguvu ni wa namna gani? Au mwanamke ambaye ni chanzo cha mabadiliko ni wa namna gani? Kwa sababu naamini matatizo mengi ambayo yanajitokeza haswa katika karne hii sasa hivi, mengi yamesababishwa na wanawake kutokuondoa ujinga fulani ambao wanaona kabisa kwamba wanapaswa kuweza kuondoa, lakini wameacha kuweza kuondoa katika maisha yao, hasa kwa kujielimisha au kuelimishwa. Cha kwanza kabisa, sifa ya kwanza mwanamke ambaye naweza nikasema ni shupavu au mwanamke ambaye anajielewa. Mwanamke ambaye anajielewa katika maisha yake ni mwanamke ambaye anathamini mwili wake, ni mwanamke ambaye anasitiri mwili wake. Sio mwanamke ambaye anaacha maungo yake nje kwa kuamini kwamba kila mmoja anapaswa kuweza kumwangalia au kila mmoja anapaswa kuweza kumuona jinsi alivyo ndani. Mwanamke ambaye ni shupavu ni mwanamke ambaye anathamini na kuelewa kwamba mwili wake sio kwa ajili ya kila mmoja, lakini mwili wake ni kwa ajili ya yule ambaye Mungu ameweza kumpangia kwenda kushirikiana naye kuweza kutimiza kusudi fulani ambalo atakuwa nalo. Sasa wanawake wengi wa sasa hivi unaweza kukuta mwanamke anajiita ni shupavu lakini hathamini mwili wake, na kwa mitandao ya kijamii mtu anajiweka kama anavyotaka, anajionyesha maungo yake bila kuwa na nidhamu yoyote, alafu ajiita mwanamke shupavu. Yule sio mwanamke shupavu, lakini mwanamke ambaye sio kwa kuleta mabadiliko, sio kwa kuleta mabadiliko chanya, lakini kwa kuleta mabadiliko ambayo ni hasi katika jamii na kuchochea maovu ambayo hayapaswi kuweza kutokea katika dunia hii. Mwanamke shupavu ni mwanamke ambaye anaamini kwamba aliumbwa kwa ajili ya kuweza kusaidia kusudi la mwanaume fulani, sio kwa ajili ya kusaidia kusudi la wanaume fulani. Naomba unisikilize hapa. Mwanamke ambaye ni shupavu na mwanamke ambaye anajielewa ni yule ambaye anaamini kwamba kile kilichopo au kilichomo ndani yake ni kwa ajili ya kusaidia kusudi la mwanaume fulani, sio wanaume fulani. Namaanisha nini? Nikwambie kitu kimoja kwamba kuwa na wanaume wengi wewe kama mwanamke hakufanyi kuonekana kwamba wewe ni mzuri kuliko wanawake wengine wote ambao unawajua. Hiyo ni dhahiri kwamba wewe mwenyewe ni kwamba haujajielewa na haujapata ile elimu ambayo unasema kwamba utabadilisha ulimwengu. Lakini ni dhahiri kwamba unapokuwa wewe kama mwanamke lakini ukakubali kuwa na mahusiano ya wanaume wengi kwa sababu ya matatizo uliokuwa nayo au kwa sababu ya sababu ulizokuwa nazo mwenyewe, hiyo ni ishara kwamba bado haujajielewa na bado una ujinga ambao unataka kuweza kuondoa katika maisha yako, kwa sababu utakuwa ni chanzo cha maovu, utakuwa ni chanzo cha kuweza kusababisha kwamba kufungia baraka za wanawake wengine ambao wanapaswa kuweza kuchukua wanaume ambao unakuwa nao wote na kuweza kuwasaidia kuweza kutimiza kusudi fulani. Wewe ni mtu ambaye unapoteza muda kwa ajili kwa wanaume hawa kuweza kujua katika mstari wa kuweza kupata wanawake ambao wanaweza kuwasaidia kutimiza malengo waliokuwa nao, kusudi ambalo Mungu ameweza kuwekea ndani yao.
Sifa tatu ya mwanamke ambaye ni shupavu au mwanamke ambaye anajielewa ni mwanamke ambaye anasapoti shughuli za watu wengine. Nikwambie kitu moja kwamba mwanamke shupavu sio mtu ambaye anapiga vita maendeleo ya mwanamke mwenzake au maendeleo ya mwanaume fulani. Sifa ya nne ya mwanamke ambaye ni shupavu ni mtu ambaye anapenda kuona mafanikio katika jamii ambayo anaishi. Ni mtu ambaye anapenda kuona kwamba jamii yake inabadilika kwa jambo fulani ambalo ni zuri na ambalo litakuwa ni chachu ya mafanikio kwa watu wengine ambao anawazunguka. Mwanamke huyu, sifa hii tunayo katika upande ya kuweza kujishughulisha. Tunayo katika upande wa mwanamke kuweza kutumia karama aliyokuwa nayo kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa ni chachu ya mafanikio au chachu ya mabadiliko ya namna fulani katika jamii yake husika. Mwanamke yote yule ambaye ni shupavu, mwanamke yote ambaye tunaweza kusema mwanamke wa nguvu, ni mwanamke ambaye anapenda kuona jamii yake inabadilika katika upande ambao ni chanya. Kuna wale wanawake ambao wanajishughulisha katika mambo ya kijamii yao, labda katika mambo ya kusaidia katika vituo vya watoto yatima. Kuna wanawake ambao wamejitwika mzigo wa kuweza kusaidia wamama wale wazee. Kuna wanawake ambao wamejitwika mzigo wa kuweza kuelimisha katika jamii yao. Tunasema hawa ni wanawake shupavu kwa sababu wanapenda kuona mabadiliko au wanapenda kutumia uwezo Mungu aliowajalia kuweza kusababisha matokeo fulani katika jamii yao. Lakini sifa nyingine ya tano ya mwanamke ambaye ni shupavu ni mwanamke, sifa nyingine ni kwamba ni mwanamke ambaye anakuwa na tabia ya kuweza kusema ukweli. Na kusema ukweli inamaanisha nini? Inamaanisha kusema ukweli kwa marafiki zake na kwa watu ambao wanamzunguka. Mwanamke huyu mwenye sifa kusema ukweli ni mwanamke ambaye anapenda kusimamia katika kweli ambayo anaamini itamweka yeye huru, lakini na watu wengine ambao wanamzunguka. Wewe kama ni mwanamke alafu kila muda ni kusema uongo, kila muda ni kuweza kufeki aina ya maisha ambayo unaishi, jua una mwanamke ambaye sio shupavu. Kwa sababu mwanamke shupavu ni mwanamke ambaye anasimamia katika kweli, katika jinsi anavyoishi, katika jamii yake, jinsi anavyojiishi mwenyewe, anasimamia kweli, na mwisho wa siku ni kwamba anakuwa huru. Kwa sababu mwanamke ambaye anaweza kusema ni shupavu au mwanamke ambaye anajielewa ni mwanamke ambaye anapenda kubaki katika uhalisia aliokuwa nao. Hashawishiki na mazingira ya nje kuweza kuharibu uhalisia aliokuwa nao. Anapenda kuweza kubaki na utambulisho aliokuwa nao. Anapenda kubaki katika mstari ambao anaamini kwamba ndio kitambulisho chake katika jamii ambayo anaishi. Sasa wewe kama ni mtu wa kuweza kubadilika badilika kwa sababu ya vishawishi vya nje, ina maana wewe sio mwanamke shupavu na haujiamini kwa thamani uliokuwa nayo ndani yako. Lakini pia katika sifa nyingine ya sita ya mwanamke shupavu ni mwanamke ambaye anaamini kwamba hapaswi kuweza kutegemea hela za mwanaume kuweza kusukuma maisha yake. Ni mwanamke ambaye anaamini kwamba licha ya kwamba anapaswa kuweza kunufaika na mavuno fulani au ya shughuli ya mwanaume aliyokuwa naye, lakini pia inabidi aweze kujishughulisha. Nikwambie kitu moja kwamba katika bustani ya Eden, Eva alivyoumbwa kwenda kumsaidia Adamu kuweza kupalilia, kulima na kupalilia na bustani ya Eden, ina maana Eva pia alikuwa na portion na kuweza kufanya kazi jambo fulani. Tunasema kwamba lile pungufu ambalo Adamu alikuwa nalo, ina maana Eva alikuja kufanyia kazi, kuongeza matokeo ambayo Adamu alikuwa anapaswa kuweza kuyafanya. Kwa hiyo hata mwenyewe mwanamke shupavu inabidi uweze kufanya kazi, sio utegemee mwanaume akulishe au sio utegemee wanaume uwatengeneze kuwa ni kama benki yako uweze kupatia wewe maisha, lakini inabidi uweze kujishughulisha, uweze kutumia karama ambayo Mungu ameweza kujalia, mwisho wa siku uweze kunufaika na kile ambacho Mungu ameamini kwamba kinaweza kusaidia wewe, lakini kinaweza kusaidia na watu wengine katika maisha yao. Na imani kwa sifa hizi sita ambazo nimeweza kushirikisha katika siku ya leo, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza katika maisha yako. Kufikia hapa kwa siku ya leo, mimi naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.